Tuacha imara, Tanzania salama, mwendo umeumaliza. Umetuacha imara, Tanzania, wakulaze pema peponi. Nguzo yetu imara imeanguka, inauma. Shujaa wetu shupavu, ona amelala. Amefanya makubwa ya kuigwa ya mfano. Hey. Umetuacha imara, Tanzania salama, mwendo umeumaliza. Umetuacha imara, Tanzania, wakulaze pema peponi. Nguzo yetu imara imeanguka, inauma. Shujaa wetu shupavu, ona amelala. Amefanya makubwa ya kuigwa ya mfano.
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana hayaendi. Ni ajabu sana namna moyo unahangaika, tafuta majibu. Ajabu sana moyo unapoonyesha mashaka.
Njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Soma Warumi 12 mstari wa kwanza. Warumi 12 mstari wa kwanza.
Bahari ya Shamu, japo walikatiza katikati ya bahari kwa ushindi, kwa nyimbo nyingi waliimba na kumsifu Bwana, lakini baada ya kuvuka na kuliona jangwa, yalibadilika mambo, niko yalisimama na kusahau miujiza alotenda Bwana mwanzo. Oh, Mungu nisaidie. Nikumbushe wema wako nisije laumu, nikumbushe ukuu wako wakati wa magumu, nikumbushe shuhuda zako ili nikusifu, niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi, niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi. Nisaidie kukumbuka Baba ya kwamba umenichora kiganjani mwako, kati ya wengi waliopo duniani, na mimi umeniona. Nikumbushe Baba ya kwamba ni wewe uliniponya nilipoumwa, ya kwamba ni wewe mlipaji wa bili zetu nyumbani. Oh, oh. Ya kwamba kama ungeniacha hatua moja nisingelifika nilipo. E Baba, umenikunguta mavumbi, kunguta mavumbi mimi na kuniheshimisha. Oh,
Nikumbushe wema wako nisije laumu, nikumbushe ukuu wako wakati wa magumu, nikumbushe shuhuda zako ili nikusifu, niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi, niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi.
nisaidie niimbe wimbo wa sifa mimi, oh, nikijua ulali nisaidie, nisaidie,
Nikumbushe wema wako nisije laumu, nikumbushe ukuu wako wakati wa magumu, Nikumbushe shuhuda zako ili nikusifu.
nikuabudu Bwana wangu, nikusifu Niimbe wimbo wa sifa, oh, nikijua ulali
Niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi. Niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi.
Bwana Yesu nakutazama, ninakuamini Bwana, Mungu wa maisha yangu, nisaidie nisilalamike mbele zako katika hali zote, nijue upo, nijue upo, nijue upo. Umesema utaniacha. Ay, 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 ay. Oh, oh. Haya ni maombi yangu.
Moyo wake pandikiza, e Bwana wa majeshi, pandikiza Yesu wa Nazareti. Watu wote wamekusikia e Bwana, neema yako iwaguse, neema yako iwaponye, neema yako iwatakase, neema yako iwawezeshe, iwapiganie Bwana pale ambapo wanashindwa kubadilisha maisha yao, kwa jina la Yesu wa Nazareti, mtenda miujiza, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, tembea kwa mama yule, tembea kwa kijana yule, rekebisha maisha yake, ponya ufahamu wake, ponya Mungu amani, hata akili yake Bwana ikaponywe Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, ninaweka mikononi mwako watu wako, ni katika pendo lako Yesu Kristo. Baba, nimeomba machache na kushukuru, amen. Tunashukuru kwa neno zuri mchungaji, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi muda sio wa kwetu, niwaalike ndugu zetu au serikali yetu inayohusika na taratibu zote. Amen. Hebu viongozi wangu wa serikali wasogea hapa.
Ya Sichimata, najua mmeumia sana, lakini pia na watu mnaoona umati huu wameguswa kwa ajili ya kifo hiki. Poleni sana. Mwenyezi Mungu awafunge mkanda wa siri. Lakini siwezi kusahau vijana waliojenga hii nyumba kwa ajili ya kumhifadhi baba yetu, na wapeni pole sana, lakini nashukuru sana kwa kazi ngumu mlioifanya. Nashukuru sana make kifo sio mwisho leo. Tutafanya, tutaendelea kufanya kwa sababu ndivyo tulivyopangia na ndio taratibu iliyopo. Asanteni sana. Lakini bila kusahau vyombo vya usafiri, wale wote waliohusika, Mwenyezi Mungu akawatangulie pale walipotoa, Mwenyezi Mungu akawajazie maradufu. Haya ndiyo maneno yangu nikiwa kama kiongozi wa serikali. Asanteni sana kwa wote mliofika leo hapa kwa ajili ya faraja ya familia ya Sichimata. Asanteni sana. Bila kuchelewesha muda, niseme tu kwamba ningependa kwanza
Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua, unakwenda ukiwa shujaa. Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua, unakwenda ukiwa shujaa. Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua, unakwenda ukiwa shujaa. Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua, unakwenda ukiwa shujaa. Nenda salama, nenda salama, salama, salama. Nenda salama, nenda salama, salama, salama. Nenda salama, nenda salama, salama, salama. Nenda salama, nenda salama, salama, salama.
Watoto
Nenda salama, nenda salama, salama, salama.
ajiandae Patrol Siwale.
Nenda salama, nenda salama,
Siwale ajiandae.
Nenda salama, nenda salama, salama, salama. Nenda salama, nenda salama, salama, salama.
Atakayefuata
Majonzi yamevikwa taji dhidi ya dua. Unapokwenda hatupajui, Mungu anapajua wako.
Daniel Mata ajiandae, nani Leonard Mata.
Jeneza lenye mashada na mataji ndiyo usafiri wako. Kaburini ndiyo nyumbani kwako yako. Mauti yamevikwa taji dhidi ya dua. Utakapoelekeza kichwa chako na miguu yako.
Kila nafsi itaonja mauti. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, Bwana ametwaa. Kila nafsi itaonja mauti. Bwana ametoa na Bwana ametwaa.
Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua, unaenda ukiwa shujaa.
Yamevikwa taji,
Mauti yamevikwa taji dhidi ya jua.
Naomba dada zake wote,
nenda ukiwa shujaa.
dada zake waliopo, wakitoka dada zake wafate wadogo zake wote wa kiume, wadogo zake wafate hapo wote hao wanaokuja, wote washike ua hili, wadogo zake wafate. Tandika shemeji zake, shemeji zake wakitoka shemeji zake wote wajiandae, wakwe zake, wakwe wadogo zake, shemeji zake wafate hapo kwa wadogo zake. Wakitoka wakwe zake, wakwe wafate binamu zake au wajomba zake, binamu utatuwakilisha binamu, shemeji zake na wajukuu zake, wajukuu.
Subiri kwanza, muo maji machache, ngoja naenda kumalizia. Wamebaki kama watu watatu. Wamebaki watatu. Niwaombe waheshimiwa wenye viti wa mitaa miwili, mtaa wa Ziagwila na mtaa wa Msongwa. Mtaa wa Msongwa mwenyekiti.
Kama yuko mbali anamwakilisha mwenzake. Sijui kama labda yuko mbali.
Kuna mwingine wa Msongwa anaweza kumwakilisha mwenyekiti kwa sababu naona sijui yuko mbali. Na mimi ngoja niweke ni mwenyekiti mstaafu. Mwenyekiti mstaafu.
Bado tunakupenda.
Kwa mwisho ni muombe, nadhani kwa hapa nimefikia mwisho.
Ndugu Gerald Sichimata alizaliwa mnamo mwaka 1949 katika mtaa wa Msongwa, kata ya Chipaka, wilaya ya Momba. Kwa hiyo huyu mtu ni mwenyeji, amemaliza miaka 72 katika uhai wake. Marehemu Gerald Sichimata alianza kuumwa mkono wa kuume, akawa anajisikia ganzi katika ule mkono pamoja na mguu. Ni ugonjwa sasa hivi unaitwa stroke. Kwa hiyo alipelekwa pale hospitali ya afya Tunduma. Alipopelekwa pale ikashindikana, akabebwa tena akapelekwa Ikonda, ambako mauti ilimkuta huko Ikonda.
Safari umeimaliza salama, Bwana ametwaa.
Yeye marehemu ameacha mjane mmoja na watoto wanne,
Oh,
wawili wa kiume na wawili wa kike.
bye rafiki,
Kwa hiyo mnamo tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2021 saa 9 mchana akawa amekata roho.
maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu, japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana.
Familia ya kina Sichimata inawashukuru watu wote ambao wamefika hapa kwa pamoja, na tunashukuru kwa misaada mbalimbali ambayo watu wametoa, tuwezi tukataja moja moja. Kila mtu aliyeguswa na kufika hapa, aliyetoa chochote na vingine hapa tumesikia mkuu wetu amesema hapa, tunashukuru mno, tunasema jamani, Mungu atubariki, aendelee kutuponya.
Oh, tena tena tena,
La mwisho ni kwamba wote wanaukoo akina Sichimata na akina Nachimata na wajomba wote, baada ya kutoka hapa tukifika nyumbani tukutane, tuonane, kuna jambo la kuzungumza kama wanaukoo. La mwisho tunasema kwamba msiba unaendelea pale nyumbani. Ameacha wajukuu 6. Wajukuu ameacha wajukuu 6.
na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa, aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia